Leo tumepata nafasi ya kutembelea mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa mkarimu kwetu sana, zungusha. Amekuwa mwaminifu, ni shujaa katika imani na Mungu alimpatia mwito. Tumekuwa na mkutano hapa maeneo ya Sidundo Market hapa Siaya County, na ni muda wa wiki moja sasa inaenda kuisha, na Mungu ni kama alituleta kwa rafiki huyu, na hapa ambapo tumekaa ni kanisa lake. Amekuwa katika huduma miaka nyingi na pia ni msomi, amesoma mambo mengi kama vile ambavyo Apollo katika Biblia alikuwa msomi, na tunaamini ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri na watoto wake kila mahali. Wale ambao wanatafuta ukweli, Mungu anawafikishia ukweli kwa njia zake. Kwa hivyo leo tuko na watumishi hapa, tuko na Boniface na tuko na mtumishi hapa anaitwa Erastus ambao tumekuwa tukishirikiana kwa hii kazi. Lakini jambo la ajabu, jambo kubwa zaidi ni ya kwamba tuko na Pastor Apostle, jina lako ni John Oduor.
John.
John Oduor amekuwa hapa na tumekuwa tukihubiri, amekuwa akifuatilia na ametualika kwenye kanisa lake akiwa na moyo ya kwamba tuweze kuunganika kwa kazi hii. Na pia kama vile ambavyo mnaona hili kanisa, hebu geuza hivi kidogo kabla hajaongea, onyesha watu kanisa hili mpaka huko kwa mlango. Hilo kanisa vile ambavyo mnaliona ni kanisa ambalo John Oduor amejitoa kwa sababu ya kuendeleza ministry yake, na baada ya kujitoa hivi ametuita hapa leo ili kwamba tuweze kuzungumza, na tumezungumza mengi. John Oduor, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Amen. Amen.
Hebu elezea watu kidogo majina yako, pengine ni nini kimekuvutia. Sisi tumekuwa marafiki leo na yale ambayo umekusudia tufanye kwa pamoja. Karibu sana brother John.
Kwanza nashukuru Mungu, utukufu mrudie.
Amina.
Number one, nashukuru Mungu. Kwa majina ninaitwa Apostle John Ochieng Oduor.
Naam.
Mimi ni mzaliwa wa hapa Usonga, Siaya County in Kenya.
Naam. Amina. Amina.
So Mungu ametuwezesha kukutana na hao watumishi wa Mungu, na nimekuwa nikiwafuatilia wakati vile walipoanza hapa, na nimeona kweli wanahubiri injili ya ukweli, na injili ya ukweli ndio mimi pia nimeitwa kwa ajili ya kupeleka kote duniani, na ndio kwa sababu nilianzisha huduma hapa, na hata ijapokuwa bado ni mdogo, lakini niko na imani itakuja kuwa kubwa, na ndio kwa sababu hawa watumishi wa Mungu wamenifurahisha sana, na ndio kwa sababu tumekutana nao, na vile tumekutana nao tumekubaliana ya kwamba tutaunganika, na nimekubali na moyo wangu ya kwamba tutaunganika na tutaongea na wale ambao tuko nao, tunashirikiana nao kwa hii huduma, ili tuunganike pamoja, ili tueneze injili hii kwa pamoja, kwa sababu Amos anasema iweje watu wawili wanaweza tembea kabla hawajaelewana?
Amina. Amina.
Lazima muelewane ndiposa mueneze injili mbele, maana Kristo alituachia upendo.
Amina. Amina. Amina.
So ninashukuru na Mungu azidi kupanua hii kazi, hii huduma ambao hao wapendwa wanafanya, na pia mimi nikiwemo ndani, ili tueneze hii injili kote duniani.
Amina. Amina.
Naamini neema ya Mungu na uwepo wake na nguvu zake na uwepo wake kupitia kwa Roho Mtakatifu ambao Kristo alituachia, na tuko naye, tunaishi naye, anaishi miongoni mwetu, atatuongoza na tutafika mbali na tutaeneza, tuta accomplish hii mission ya Kristo ya kueneza injili kote duniani.
Asante.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Asante sana.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Asante. Huyu anaitwa John Oduor.
Amen.
John Oduor amesema ya kwamba tufanye kazi pamoja.
Amen.
Ametupatia eneo hili tuwe tunakutanika kwa sababu ya kufanya ibada ya kila Sabato na pia kukutanisha watu katikati ya wiki ili tufanye Bible studies.
Amen. Amen. Amen.
Mtumishi Boniface, hebu sema jambo.
Naam. Kwanza kabisa nashukuru Mungu sana kwa miujiza. Mimi kwangu naona kama ni miujiza, maana Biblia inasema ya kwamba wakati mtu mmoja anapomwamini ama tunapounganika katika kazi ya Mungu, malaika hata mbinguni wanashangilia.
Amina.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa vile ambavyo kazi hii ya ujumbe wa malaika watatu inavyoenea, na hasa sana ujumbe wa malaika yule wa Ufunuo 18. Biblia inasema ya kwamba katika kipindi cha mwisho ataangaza dunia kwa utukufu wake. Na Biblia inasema ya kwamba mstari wa 4, watu wa Mungu wanaitwa kutoka Babeli, maana yake wajitenge na uasi, denomination ambazo zimeasi, udhehebu vile vile lazima waweze kujitenga nao.
Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya ndugu yetu John, maana amekuwa akifunuliwa kidogo kidogo kama William Miller alivyokuwa anafunuliwa kidogo kidogo. Ukimsikiza mambo ya udhehebu, yeye alikuwa ameacha mambo ya udhehebu kabisa, alikuwa ameacha, maana yamemchukiza mambo na wachungaji kujiinua, wengine kujiita reverend, wengine kutokufundisha kweli kwa sababu ya sadaka. Hizo vitu alikuwa anasikia kwamba zinamuumiza katika moyo wake, lakini Mungu akawa anamuongoza mpaka tukafika katika eneo hili na ujumbe ambao Mungu alikuwa ametutuma nao, na si ya kwamba pia sisi tumefika, bali tunaendelea kumwomba Mungu ili kwamba aendelee kutufunulia zaidi. Na akawa amesikia ujumbe na akakubali tuweze kuungana na tuwe katika imani moja katika kutangaza ujumbe huu, ambapo ni ujumbe wa malaika watatu unapoendelea kufura ili kwamba uweze kuwa kilio kikuu. Kwa hivyo hayo tu ndio ninaweza kuzungumza kwa ajili ya kitu ambacho kimefanyika katika eneo hili.
Asanteni watu wa Mungu. Ni kusema ya kwamba tunakwenda kujiandaa. Bado tuko na ujumbe hapa, tuko na wiki hii, hata wiki hiyo Mungu akituruhusu tutaendelea tu kufundisha watu. Hapa kuna mavuno mengi, watu wengi wako kwa giza, lakini tunazidi tu kuwaombea watu. Tuna imani ya kwamba kuna watu wengi wanasoma Biblia, kuna watu wa Mungu waaminifu wanasoma, ni vile tu ya kwamba ukweli mwingi hawajaufikia. Na lazima tufikie kila moja, lazima tupange door to door. John Odori anasema lazima tufanye door to door hapa. Inamaanisha atakuwa kwenye mstari wa mbele na amekubali tufanye kazi na yeye, sisi ambao tuko chini ya organization ya Warning Voice of the Last Days Bible Truth Ministry, na amekubali ya kwamba katika eneo hili la Usonga, hili litakuwa ni kanisa ambalo litakuwa linawa host watumishi wa Mungu.
Amen.
Inamaanisha mikutano itapangwa nyingi. Kuna maeneo hapa umetaja ni wapi?
Hapa Uwasi Center.
Uwasi. Naam, naam.
Kuna kanisa huko.
Huko kuna kanisa branch.
Tuna branch huko na pia tunawakaribisha na tutaandaa ili watu wa huko pia wapate hii ujumbe.
Naam. Amina, amina. Kwa hivyo kama vile ambavyo mnaona ni ya kwamba watu wa Mungu, kazi ya Mungu inapanuka bila majivuno, bila kujiinua. Tuwe ni watu wanyenyekevu, tuwe watumishi wa Mungu, tukubali mazingira, tukubali watu katika hali zao na tuombe sana. Maana tunapoomba sana Mungu anajitukuza. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hayo ndiyo mambo yamejiri, ni kushukuru tu Mungu. Hatukujua tunaweza kukutanika wapi tulipoanza mkutano, kumbe Mungu alikuwa anaandaa watu, sisi hatukujua. Tulipo tunatoka Nairobi, hatukuwa na habari. Lakini kesho, ibada ya kesho Sabato na mafundisho ya Biblia, Bible College, shule ya kujifundisha Biblia ambazo tumekuwa nazo mipangilio hata hapa, itaweza kuwa katika eneo hili. Inamaanisha kijiji hiki chote tutakuwa tunafundisha watu Biblia kwa lugha ya Kijaluo, kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza.
Yes.
Hizo lugha tatu nafikiri ndio watu wataelewa zaidi.
Amen.
Kwa hivyo amani ya Mungu iwe pamoja nasi. Nafikiri mtumishi unataka kusema jambo, nisikufungie nje.
Na kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa mi leo nimeona muujiza ambao sijawahi kuona.
Sauti.
Nimeona kwamba historia imeanza kujirudia, kwamba Mungu ameanza kutenda kazi mwenyewe. Kumbe kuna watu ambao bado kama vile Elia alisema hawajainamia Baali. Tumeona kwanza ndugu yetu anaitwa John, Apostle John, kwamba amekubali wito na ametukubalia mahali hapa.
John, Apostle John.
Tunashukuru sana. Mungu aweze kumbariki pia, tuweze kuombeana, tuweze kuwa na upendo wa undugu kati yetu. Asanteni.
Asante sana watumishi wa Mungu. Kwa hivyo tutakuwa ni wenye kukata kutoka pale. Nafikiri tunaweza kupiga magoti tuombe.
Asante.
Wacheni tuombe watu wa Mungu. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe.
Jeshi.
Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa kila mmoja wetu.
Mwana.
Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo linatuunganisha katika upendo.
Lord.
Asante kwa sababu ya Apostle John aliyetukaribisha kwa moyo wa upendo. Sifa na utukufu zikurudie, mfalme wa amani. Umekuwa ukimwandaa tangia kuwekwa misingi ya dunia ili kwamba kazi yako iweze kupanuka katika maeneo haya kupitia kwake. Bwana, tunamtakia mibaraka kutoka mbinguni pamoja na familia yake na shughuli zake.
Asante.
Usije ukamwachilia akapotea. Muokoe, mshike mikono pamoja na kazi anayoifanya kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Asante kwa sababu ya moyo uliompatia, akafungua milango ya kanisa lake hili ili kwamba tuweze kulitumia kama mahala ambapo tunaweza kufundishia watu ukweli wa ujumbe wa malaika watatu. Neema yako itutoshe Bwana, jina lako lizidi kutukuzwa.
Asante.
Tunajua ya kwamba kuna kazi kubwa ambayo bado itapanuka katika maeneo haya. Endelea kuandaa mioyo ya watu wengi kwa sababu ya ujumbe huu. Neema yako itoshe kila mmoja. Endelea kututakasa sisi watumishi wako kwa ajili ya kazi kuu iliyo mbele yetu. Endelea kutufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kutujalia neema ya kuwa na uwepo wa Roho wako Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Mapenzi yako yatimizwe katika kila jambo. Tunyenyekeze zaidi. Jitukuze wewe mwenyewe ukitushusha, kama vile ambavyo Yohana Mbatizaji alisema ya kwamba Yesu ajiinue na ajitukuze, lakini sisi tushushwe. Asante kwa kuwa umetusikia. Tunakwenda kujiandaa kwa sababu ya kuendeleza ujumbe jioni ya leo. Tunaomba ujitukuze kwa nguvu zote kwa imani kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu, tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Barikiwe sana. Barikiwe.